Star Extension.
Star Extension.
Star Extension.
Star Extension Media Pro.
Kama tunaendana wainuke, wakae, wasimame, wapa, tutabaki hapa hapa. Laini nimehapa kwako nimedata, usinipe utata, mtoto wa kishua, maisha machua, rangi yako naitambua, rangi kaya jua, huwa kama hua, ndo aliamua, hacha kukamua, mtoto nani huwa. Kama tunaendana wainuke, wakae, wasimame, wapae, tutabaki hapa hapa. Laini nimehapa kwako nimedata, usinipe utata, mtoto wa kishua, maisha machua, rangi yako naitambua, rangi kaya jua, huwa kama hua, ndo aliamua, hacha kukamua, mtoto nani huwa.
Mjini wajanja wamejaa foleni fola, wahuni ni wengi, kuwa makini, tulilinde penzi letu. Mjini wajanja wamejaa foleni fola, wahuni ni wengi, kuwa makini, tulilinde penzi letu.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA Station. And I'll be back shortly.
Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro, mimi ni Dalios Kaputa. Binti mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka yapata 200 aitwaye kwa jina ya Kipampe Mado ameweza kufariki baada ya kujitundika ndani ya parseli yao siku hii ya kwanza na saa 10 ya asubuhi kwenye muji wa Mobapor. Mji huu wa Mobapor unapatikana ndani ya antene ya Kirungu muyapata kilomita 7 na muji wa Kirungu. Kulingana na mmoja wa familia ya binti huyu, anasema kuwa binti huyu ameweza kutoka asubuhi nyumbani wakiwazia kwenda kanisani. Huyu ambaye huwa anakuwa na kawaida ya kwenda kanisani kwa kusali baada ya swala kulia na saa 10 ya asubuhi. Ni hapo mmoja wao alipotoka nje kwa kuelekea chooni, ni hapo hataweza kumuona marehemu huyu akiwa mwenye kujitundika. Tufate masemi yake Dorka akiwa mmoja wa familia ya binti huyu.
Kwa jana ma 18h alikuwa toka kanisa, akafika kwetu tukaikala, tukamaliza kutumia chakula, akaoga mai ma 19h, kisha akasema shangazi naenda kulala, kaenda kulala. Ilifika ma 4h du matin. Swala akaanza nalia. Kwa hiyo anakuwa na tabia ya kulamuka 4h anaenda kanisa hapo kuibada asubuhi. Sasa tukaona mtu analamuka, sisi tukazania anaenda ke kukanisa. Kumbe akwenda kanisa. Ni dadangu mkubwa naye akasikia haja ndogo, akataka kutoka aende kwese. Sasa alitoka kukuta ni maiti ya mtu, akarudia kalambama, Mado anakufa.
Kwa ajili ya tukio hiyo, administrator wa tarafa ya Moba kwa muda 25 Kisima Bemba Kafwila ameweza kuzunishwa kwa jambo hilo na akiomba kwa familia kubaki na jamaa zao Kwa karibu kwa kuchunguza hali ya maisha na kuepusha jambo ambalo linalotokana mara kwa mara hapa tarafani Moba.
Ni jambo ya huzuni, sisi wote tunasikitika juu ya kifo ya huyu kijana mwanamke. Mitaomba tu kwa wakaaji wa Moba kuchunga jamaa. Wakati mtu anasema juu ya magonjwa yanamtatiza tajifanya hivi, inafaa kumchunga, inafaa kumchunga. Basi ile inaisha tukia. Wengine walisema walimtundika, wengine wanasema hapana. Hali inafanyika meka mem ba magistrat wafanya sheria wangali wanafanya kazi yao ya uchunguzi, baadaye tutapata jibu.
Kiongozi wa shule la msingi la Bumvano Bwana Kimpinde Kalopa Jil ananungunika kwa kuona upungufu wa wanafunzi wa shule hiyo. Shule hii ya Bumvano inapatikana kwenye muji wa Mushasha ndani ya nchi ya Manda, udongo wa Kilunga, muyapata kilomita 47 kusini na makao makuu ya Moba. Kwa hiyo direkta anasema ya kwamba upungufu huo unasababishwa na wazazi wa eneo hiyo wasiopenda kupeleka watoto shuleni, na akiongeza kusema upungufu huo unaweza hata kusababisha shule kufunga. Kimpinde Kalopa Jil.
Kuwa tusaidie kitu kimoja kwa kuwa wakamata wale watoto wote nkuwa munani mumugini wawalete ku masomo juu si hatupendi masomo ikufwe bure, si tunapenda tuendelee na masomo yetu ya epe Bumvwano.
Kwa nunguniko hiyo, sultani wa udongo wa Kilunga Bwana Kasongo Lwenzia anahimiza wazazi kuweza kupeleka watoto shuleni, na akisema msako kubwa kwa wakaaji utafanyika katika siku ya usoni. Ole wake kwa ule atakayekamatwa kwa bila kupeleka mtoto shuleni. Sultani wa udongo wa Kilunga Kasongo anajieleza.
Nisha kutayarisha juma hii, niko natuma watu wafanyakazi wa serikali kwa kuja kuhimiza wazazi wapeleke watoto kwa masomo. Wale watakaoshindwa kuwapeleka, niko na malipizi ya kuwapatia mimi mwenyewe. Nawaza siku nyingi, leo siku ya pili, siku ya ine, kazi ile itaanzishwa kwa jinsi watoto waende wengi kwa masomo kabla tuyamaliza mwezi huu wa 10.
Mkuu kiongozi wa antene ya Msosa anahuzunishwa kulingana na ukosefu wa mvua nafasi hiyo ya tarafa ya Moba inayosababisha ukosefu wa mazao sehemu hiyo. Msosa ni antene inayopatikana ndani ya tarafa ya Moba nchini Manda, muyapata kilomita 200 na muji wa Kirungu. Kulingana na mkuu kiongozi wa antene Bwana Jean Celestin, anasema wakaaji wa Msosa wanaishi kwa kilimo na kwa ajili tu ya ukosefu wa mazao wanakuwa wakitoa lalamiko. Jean Celestin.
Pale kwetu Msosa, mimi tangu nafika pale bananituma kukichwa ya antenne administrative ya Msosa. Batu mukadri ya kilimo beko nalia tu juu ya mvua. Mvua unaona kule kwetu kule batu beko na ishi ni kwa ajili tu ya mulimo kalanga, mupunga. Sasa wakati periode itafika ya kulima kalanga au mupunga, me mvula hakuna, bile vitu vyote binaharibika. Njo sasa population inaanza kulia na kudeplorer juu ya mvula, hakuna mvula, mazao iko naendelea kuharibika.
Sherehe kubwa ya kueneza miaka 5 la gundi la marafiki ya mbunge wa taifa Christian Mwando ASEM kwa fupi imeweza kufanyika kwenye sekta ya Kasenga eneo ya Mushasha nchini Manda udongo wa Kilunga siku hii ya pili tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Sherehe hiyo imeweza kukusanya wanamemba wa maselule ya sekta ya Kasenga na viongozi mbalimbali wa miji ya nchi ya Manda na pakiwepo sultani wa udongo wa Kilunga. Kulingana na masemi yake presidente wa selule ya Mushasha Bwana Kisonsongwele Frederick, sherehe hii imesherekewa baada ya kueneza miaka 5 gundi la ASEM sehemu hiyo ya Mushasha tangu kutiwa tarehe 15 Oktoba mwaka wa 2011. Na anaongeza kusema baada ya miaka 5 maendeleo mbalimbali imeshafanywa kwenye selule ya Mushasha. Kisonso Ngwele Frederick.
Hata kama na hii ndio tulianzia ASEM, tunaeneza miaka 5 tangia pale date mpaka na hii. Maendeleo tunaisha fanya, maendeleo ya kwanza tunajenga masomo Maendeleo ya pili tuko natengeneza mabilalo ya mabarabara. Maendeleo ya pili ya tatu ni kilimo. Ninaambia anamemba wa ASEM tuzidi kuendelea na hii maendeleo kwa sababu baba mwenyewe Christian azidi kutukumbuka.
Tukibaki tu katika sekta ya sherehe ya kueneza miaka 5 ya kutiwa gundi la ASEM kwenye mji wa Mshasha, wahudhuriaji walioshiriki kwenye sherehe hiyo wameonyesha furaha yao kuona namna gani sherehe hiyo ilivyoweza kupita. Hawa hapa.
Pita mzuri sana. Ifi tunapendezwa tena na pengine waongezeke zaidi na zaidi, tupite na hapa.
Kufuatana na watu waliofika kutiririka kama na hapa na masultani, imenifurahisha sana na imenipendeza. Wale wenyewe hawakufika, lakini tutazidi kuwatembelea na kuwapa moyo.
Pita mzuri sana na watu juu walikuwa ba mingi sana, walikula bien juu ba makusi ya mingi ilikuwa hapa na chef sultani alikuwa hapa na ba malocalité bote balikuwa hapa, ilikuwa ya mzuri. Bale balikala bila kufika, sie tuliona tumekusanyika tota bote tu, ingekuwa tu ya mzuri. Sasa na siku ingine hii fête kama ikafanyike hivi hivi, batu ba mingi yafa bakafike ba mingi, ndio tukaone mzuri kisi ya kupitisha, na siku ingine muvuma kwa wa mzuri.
Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro, mimi ni Dalios Kaputa.
Thank you for staying tuned in with me here at Star Extension Media Pro. I would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing our videos, and subscribing. And without further ado, I'd like to send our special greetings to the manager and coordinator, the international Mr. Christian Bjorgen. I'll be back soon, your host Azmat. Stay tuned, don't go anywhere. Star Extension Media Pro, a connection for your destination. Star Extension.
In life, everything and everyone has a destination. You are a shining star, but some people on this planet can't see you. They can't even hear you. You need an extension. That's why we are here for you. Star Extension, for your destination.
Hala. Then don on the beats, on the beats. Ha ha. Maisha ni mtego, ukiutegua unafanyikiwa. Hacha nikuleo jana. Chabure Grace. Don't you care na maneno yao wanadamu wachonganishi yao. Don't you care na maneno yao wanadamu ni wazushi yao.
Jabu the Great, Mr. Worldwide. Ibie mama.
Call Star Extension today for any media coverage including promotion, music video, film, a movie shooting, all celebrations, pro photo shots, live talk time, live comedy, preaching and many more. You can also advertise your business with us.
For your professional haircut looking in Scotland, Glasgow, for all kinds of celebrations like weddings, birthdays, anniversaries, general parties, including domestic hair looking for all styles, contact Super Hair Design Saloon, located on 181 Maryhill Road, telephone number 07984710344.
Usinitenge na kupenda mpenzi, usinichome. Mtoto wa Kiafrika anang'arang'ara, nikimuona nabaki nara. Mtoto wa Kiafrika anang'arang'ara.
Baadaye nikatoka, dada anatupa harufu nzuri. Kumbe haikuwa harufu yangu, ilikuwa tu ni perfume. Lakini mwenyewe nilikuwa sijaoga. Nilipomaliza kuoga nikaja nikakaa. Ila asubuhi nilikuwa sikuoga, ilikuwa tu ni perfume. Kujimwagia perfume anatupa harufu nzuri wakati anaweka uchafu kwenye mwili, afadhali unaoga.